Tupate ongoka hapa duniani, mwisho kadhalika. Tuishike dini tupate.
Na tunapozungumzia juu ya stara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuweze kuangazia majina yake na sifa zake tukufu, kwa sababu kustiri ni tendo la Allah. Allah ndo mwenye kustiri, huwa al-fa'il jalla jalaluhu. Ndipo yakaja katika majina yake tukufu. Ukiangalia majina 99 ambazo watu wengi wamehifadhi, utaona jina As-Sitir, japokuwa watu wengine husema As-Sattar, Sattarul Ghaffar, wengine husema hivyo, lakini as-sahih ni As-Sitir. Ndio maana utasikia mtu akiitwa Abdus Sattar, umesikia Abdus Sattar sio? Lakini as-sahih ni Abdus Sitir, ndio jina la Allah, As-Sitir ndio sifa. Na kwa ushahidi wa hili jina kwamba imepokewa kama As-Sitir na laysa As-Sattar, ni hadith sahihi iliyokuja katika Musnad, hadithi ya Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan yaghtasilu bil barazi bila izar fasa'ida al-minbar fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala inna Allah azza wa jalla hayyun sitir yuhibbu al-haya'a was-sitr fa idha ightasala ahadukum falyastatir. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla kusema maneno haya, kuna tukio lililotokea katika mji wa Madina. Alimuona kijana mmoja alikuwa akioga, na alikuwa akioga mbali na watu, hakuweka stara, hakuweka nguo. Zama hizo kulikuwa hakuna bafu, anayetaka kuoga huenda nje mbali, akaweka nguo mpaka kiasi cha kiuno, akijimwagilia maji. Lakini huyu alioga waziwazi na alikuwa pia hajavaa kikoi, nguo ya chini. Akaudhika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tendo hili, kwa sababu hii ilikuwa ni tendo ya Mayahudi wakioga pamoja, na nilikuwa ni tendo la qaumi Lut wakioga pamoja uchi. Lakini watu ambao wanaompenda Mwenyezi Mungu, waja wema na mitume wake, hawafanyi tendo hili, hawaogi uchi kwa pamoja. Akataka kukata tabia hii alipoona mtu amefanya, fasaida almimbar, hata hakuenda kuzungumza naye moja kwa moja, alikuja akapanda mimbar moja kwa moja. Fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa jina zake tukufu na kumsifu kwa sifa zake nzuri. Thumma qala, akasema Mwenyezi Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu hayiyun, ni mwenye kuwa na haya, asitir, anayependa kustiri waja wake. Hapo ulama wakatoa faida alhayy asitir, ndipo ikapatikana jina la Mwenyezi Mungu asitir kutoka hadithi hii ambayo ni sahihi. Kisha akaendelea kusema inna Allaha hayyun sitir yuhibbu alhayaa wasitr, apenda mja wake awe na haya na awe ni mwenye kujistiri, astiri aibu yake, astiri uchi wake. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam, fa idha ightasala ahadukum falyastatir, mmoja wenu ikiwa yataka kwenda kuoga basi ajistiri, uchi wake usionekane, usidhihirike. Akaeleza sifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa na haya, Mwenyezi Mungu mwenyewe hupenda stara, na yeye mwenyewe ndo asitiri, mwenye kustiri, na yuwapenda waja wake pia wawe hivyo, wawe na haya na wawe ni wenye kujistiri, mambo yao wastiri, aibu zao wastiri, na uchi zao wastiri. Kisha akatoa mwelekezo, mmoja wenu akienda kuoga asiende kuoga waziwazi hivi watu wanamuona, ajistiri watu wasione aura yake. Umuhimu gani wa mtu kujistiri? Kwa sababu ni aibu ya mtu. Ikiwa mmoja hajistiri, hastiri uchi wake, huenda akapata adhabu ndani ya kaburi. Sijui kama hapa Dar es Salaam unayo, lakini sisi kule kwetu Nairobi saa zingine utaona mtu mlevi akatoa dhakari yake na uchi wake akakojoa barabarani kwa ukuta. Sijui kama tabia hizi mnazo huku.
Lakini mtu akiwa mlevi kule hana akili. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hataki sisi tuwe ni wenye kuonesha uchi zetu watu, japokuwa kwa bahati mbaya mitandao hivi siku hizi watu wanakuwa ni wenye kupiga sura ama kurekodi, au tushaona vijana ambao huenda wakazini na wasichana kisha wakawaambia tutakuwa ni wenye kueneza video hii ikiwa hautakuja tena. Au ashatokezea mmoja maneno matamu yaliisha, ikabidi aje ambe usishare, ikabidi aje akafanya nale tendo la ndoa, kisha ikawa sasa yaambia njoo, la sivyo njoo ulale na rafiki yangu, la sivyo nitashare hii picha. Na wallahi msichana akaendelea hivyo mpaka msichana amekuwa na tabia kujiuza, akajiona mimi sina thamani. Je, angekuwa na haya na angekuwa yajistiri na angefata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun sitir yuhibbu alhaya wasitr, Mwenyezi Mungu apenda mja wake awe na haya na awe ni mwenye kujistiri. Na yule ambaye hastiri tupu yake, basi ajue kwamba kuna adhabu kali ya msubiri ndani ya kaburi, kabla siku ya Kiyama, kabla moto wa Jahannam, kaburini kuna adhabu ya msubiri. Hadithi ilivyokuja, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, قال ابن عباس رضي الله عنه: مر النبي صلى الله عليه وسلم على قبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما الأول فكان لا يستتر عن البول، وأما الثاني كان يمشي بين الناس بالنميمة. Alipita siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea pazia, akaona yanayotokezea ndani ya kaburi. Akaona Waislamu wawili wanapata kichapo na kuteswa na kupata adhabu. Akawaambia masahaba, innahuma la yu'adhaban, waliomo ndani ya hizi kaburi mbili wanapata kichapo na mateso na adhabu kutoka Mwenyezi Mungu, na malaika wanawatesa ndani ya kaburi. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yu'adhabani fi kabir, hawapati adhabu kwa sababu ya jambo kubwa, ni kitu kidogo tu, ilikuwa waweza kuepukana nalo. Amma al-awwal fakana la yastatiru 'anil bawl, ahsantum jazakumullah khair. Amma al-awwal fakana la yastatiru 'anil bawl, huyu wa kwanza alikuwa hajistiri wakati wa kukojoa. Imma ulama wakatoa tafsiri mbili, akikojoa kojoa wazi, watu wanaona uchi wake, watu waona uchi wake. Jambo la pili, imma alikuwa akikojoa na ile najasa inarudi katika mavazi yake, kisha aenda kuswali na nguo yenye najasa. Je, hamjaona vijana wanaokojoa kusimama? Najasa inarudi kwa nguo, kisha wanaenda kuswali na nguo iliyobeba najasa. Adhabu kali ya wasubiri ndani ya kaburi. La yastatiru anil bauli, tafsiri mbili, najasa inarudi kwa mavazi yao, au tafsiri nyingine hawastiri uchi wao, wanakuwa ni wenye kukojoa mbele ya watu. Wa amma thani fakana yamshi baina nnasi bin namima, huu wa pili alikuwa ni mtu anayechukua maneno huku akipeleka kule, akichukua maneno huku akipeleka kule, akitatanisha watu. Nafikiri nyinyi wa Tanzania mmetufundisha jina itwa kidudu mtu, sivyo? Kidudu mtu, sio hivyo? Ndo tulivyoelezwa sisi Mombasa tuwaita pikipiki posta, apeleka huku na kule. Sijui watu wa Dar es Salaam huitaje hivyo hivyo, kidudu mtu, sio? Naam. Mbeya, mdaku, sabasi, udarai, mbaradhuli, anufidhuli, yote. Alhasil hivi ndo alivyo. Sasa huyo ambaye anayechukua maneno huku kupeleka kule, na yotoa maneno kule akipeleka huku, na huyo azungumza vibaya juu ya yule, na yule azungumza vibaya juu ya yule, lakini hakuna anayesikia mwenzake. Lakini atahakikisha huyo asikie ubaya anayosema juu yake, kisha atakuja kwa wajua nilikuwa na yule mtu siku zile aliposema juu yako, nani amekwambia? Watu wanakosana kwa ajili yako, tayari walikuwa hawapendani, lakini wewe ukapeleka maneno naqlul kalami liqasdi al-ifsad, basi ujue ya kwamba kuna adhabu ya kusubiri ndani ya kaburi.
Wangapi kwa sababu ya kufitinisha watu na kupeleka maneno huku na kule, ndoa zikavunjika, uhusiano baina mume na mke ikaisha. Wangapi undugu ukavunjika, urafiki ukaharibika, sababu ya watu wenye kupeleka maneno. Mahala shahid, adhabu kali ya wasubiri wale ambao hawafichi aura zao ndani ya kaburi. Adhabu kali ya wasubiri ndani ya kaburi wale ambao wanaotetanisha watu. Maashara almuslimin, ni muhimu watu wajistiri, na Allah yuwapenda watu wajistiri. Ustiri mwili wako na ustiri vitendo vyako na aibu yako na ustiri uchi wako. Lakini leo nataka niangazie stara ya aina moja. Vipi utastiriwa siku ya Kiyama? Mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala jina lake ni As-Sitir. Taarif iliyopewana juu ya As-Sitir, As-Sitir ay as-satir alladhi yasturu ala ibadihi kathiran wala yafdhahum fil mashahid alladhi yuhibbu min ibadihi as-sitru ala anfusihim ma yafdhahuhum wa yukhzihim wa yushinuhum wa hadha fadlun min Allah wa rahmah. Ar-Rasul alipoeleza kwamba Allah ni ahayiyun sitir, ulama wakasema maana sitir ni asatir, anayefunika. Sisi sijui hapa muhitaji, lakini pazia sisi tutaita stara, sio? Hapa pia muelewa. Sasa Allah ni mwenye kustiri, na anayestiri tena ala ibadihi, yuastiri aibu za waja wake sana. Atafanya makosa Mwenyezi Mungu atamstiria, atafanya kosa hili Mwenyezi Mungu atamstiria. Watu waona kwamba huyu ni mja mwema, lakini kuna mambo yafanya hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu, na juu yake Mwenyezi Mungu amemfinikia ili watu wasijue. Huyu ndo Allah As-Sitir. Tena ala ibadihi kathiran, alladhi yasturu ala ibadihi kathiran, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, yuastiria waja wake mara nyingi sana. Wala yafdhahum fil mashahid, wala Mwenyezi Mungu hawafedheheshi waja wake katika rahma zake. Wa hadha min fadli llahi wa rahmatihi, na hii ni fadli ya Mwenyezi Mungu na rahma zake. Huenda mmoja akajiuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu atustiri? Je, atustiri ili tuendelee kumkosea? La, hasha lillah. Bali watu wengine wanaona ya kwamba Mwenyezi Mungu akiwastiri wanapata ujasiri wa kuendelea kumuasi. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rahma zake atakachunge heshima yetu baina ya watu. Na Mwenyezi Mungu akutustiri kwa sababu ataka kutustiri siku ya Kiyama. Yule anayestiriwa hapa duniani, basi siku ya Kiyama pia atastiriwa. Mwenyezi Mungu atustiri ili tumrudie na ili tumwombe msamaha. Maashara muslimin, ikiwa mtu atakuwa haridhii stara ya Mwenyezi Mungu, amkosea Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu amfinikie aibu yake, ataiba, atazini, atafanya tendo chafu, Mwenyezi Mungu atamfinikia, amstirie. Lakini kuna watu kwa bahati mbaya hawaitaki stara ya Mwenyezi Mungu, bali wanajifakhiri wanapomkosea Mwenyezi Mungu, wanakuwa ni wenye kujitangazia, na hakuna watu Mwenyezi Mungu awachukia kama hawa, wale ambao Mwenyezi Mungu ameamua kuwastiri na wao hawataki kustiriwa, ile stara Mwenyezi Mungu pazia wanaitoa. Hao ni watu ambao wana min abghadhil khalqi ila Allah, katika waja ambayo Allah yuwachukia ni wale ambao wamekataa stara ya Mwenyezi Mungu. Na stara ya Mwenyezi Mungu ni kwa faida yako na kwa maslaha yako. Maashara almuslimin, bali hawa ambao hawataki stara Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hawatasamehewa. Watu wengine watasamehewa, lakini huyu alikataa stara Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukosa msamaha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikutana naye siku ya Kiyama atakutana na Mwenyezi Mungu ili hali Mwenyezi Mungu amemkasirikia. Katika watu ambao siku ya Kiyama ukikutana na Allah na Allah amewakasirikia na wale Mwenyezi Mungu hata wasamehe, ni wale ambao walifanya makosa Kisha Mwenyezi Mungu akawafinikia akawastiri, kisha wao wakatoa ile stara wakaenda kujitangaza, wajua jana nilifanya hivi na vile, wajua huku nilifanya vile na vile, wajua nilimpata yule msichana nikamfanya hivi na vile, wajua nilipata kitu yule jamaa alijifanya mwerevu, mimi nikamtia adabu nikamwibia pesa zake. Mwenyezi Mungu amekustiri, wewe enda kujitangazia. Sikizeni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hawa watu ambao wanaokataa stara ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja fi sahih al-Bukhari na sahih Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummati muafa illa almujahirin, watu wote watapata afya, yani bimaana watapata khairi na watapata kusamehewa siku ya Kiyama, illa almujahirin. Hao mujahirin ni kina nani? Akaeleza wa innal mujaharati an ya'mala ar-rajula bil-layli 'amalan wa qad satarahu Allah fayaqulu ya fulan amiltu al-barihata kadha wa kadha wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allah anhu. Na katika almujahara, wale ambao hawatasamehewa siku ya Kiyama na watakutana na Allah ili hali Mwenyezi Mungu amewakasirikia, ni wale ambao inapofika usiku au mchana, lakini mfano hapa ni usiku, inapofika usiku wakati wa giza imetanda na hakuna mtu anayewaona, wanaenda wanaingia mahali wanafanya machafu, wanafanya maovu, wanakuwa ni wenye kumudhi Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu awafinikia, jirani yake asijue, ndugu yake asijue, marafiki zake asijue, Mwenyezi Mungu amfinikia. Kisha itakapofika asubuhi yuaenda kwa jana usiku nilifanya hivi na vile, jana usiku nilikula raha sana, jana usiku. Waqad bata yasruhu Allah, Mwenyezi Mungu alimfinikia aibu yake watu wasijue, ili apate kuheshimiwa, ili apate kumrudia Mwenyezi Mungu yeye, yani madhambi iwe baina yeye na Mwenyezi Mungu, lakini yeye hakuridhia mpaka awatangazie watu, bimaana yujifakhiri amemkosea Mwenyezi Mungu. Wayusbihu yakshifu sitra Allahi anhu, na ikifika asubuhi ile stara ya Allah iondoa, hataki stara ya Mungu. Hawa watu wajue ya kwamba siku ya Kiyama kuna makosa waliyofanya itapelekea wasisamehewe na Mwenyezi Mungu. Wakikutana na Allah, Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Wakikutana na Allah, Mwenyezi Mungu hawaangalii macho ya rahma. Watakutana na Mwenyezi Mungu ili hali siku hiyo Mwenyezi Mungu amekasirika na wao. Siku hiyo siku Mwenyezi Mungu atakuwa na hasira, na hasira yake itaelekea watu kama hawa. Ama yule ambaye anayefanya makosa akajistiri akamwomba Allah msamaha, hali yake ni tofauti. Maashara almuslimin, hapa ningependa kutoa tambii. Unapofanya makosa si lazima useme kwa mdomo wako. Wengine kwa sababu ya social media huanika pale, na hii pia inaingia katika mujahara. Yaani mtu amkosea Mwenyezi Mungu, ataenda klabu, atakunywa pombe, atapiga picha, ataweka kwa internet ama ataweka kwa status kwa WhatsApp. Mwanamke ataenda harusi hajavaa hijab, tayari Mwenyezi Mungu amemstiri, hakuna mtu alikuwa ajua kwamba ametoka uchi, atapiga picha ajianike kwa Instagram. Mujahara. Yaani wewe watangazia watu kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu na sioni haya, bali nawaonesha. Yaani watu hawajui uzito wa hili jambo. Hakuna mtu alijua kwamba ulienda harusi ikiwa hujajistiri, lakini wewe wataka watu wajue. Esh maanaha, yani wakusudia nini? Lengo lako ni nini? Hamumstahi Mwenyezi Mungu? Hamumheshimu Mola wenu? Hamuna haya na Mola wenu? Hao ni watu ambao Mwenyezi Mungu yawachukia, na ni watu ambao siku ya Kiyama wakikutana na Allah Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Hao ni watu ambao wakifika siku ya Kiyama ataona fulani amesamehewa, fulani amesamehewa, lakini yeye hasamehewi. Kullu ummati, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu watu watakuwa ni wenye kupata msamaha wa Allah siku ya Kiyama, lakini hao wenye kufanya mujahara hawatapata. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na tabia hizi.
Kuna umuhimu gani kusamehewa duniani? Afwan, kuna umuhimu gani wa kustiriwa duniani? Faida ya kustiriwa duniani na wewe ukajistiri, hii ni ishara kwamba pia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakustiri. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza siku ya Kiyama, yauma tubla sarair, ni siku ambazo siri zitakazotoka. Wewe wamuona mtu fulani ni mzuri, wamuona Jamaluddin ni mtu mzuri, siri zitatolewa. Utasema kwa tukiwa duniani alikuwa akitupa mawaidha. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu hatatoa aibu zao. Na faida ya kustiriwa duniani huenda ikawa ni ishara ya kwamba utastiriwa siku ya Kiyama. Kwa ushahidi wa hadithi, ikiwa siku ya Kiyama ni siku ambazo siri zitatoka nje, yauma tubla sarair, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna watu atawastiri duniani na atawastiri akhera. Bali yule ambaye atakayebahatika kustiriwa duniani, basi siku ya Kiyama pia atastirika. Kwa ushahidi wa hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yasturu Allaha ala 'abdin fi dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Mwenyezi Mungu hamstiri mja wake duniani ila Mwenyezi Mungu pia atakuja kumstiri siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Na katika stara Mwenyezi Mungu hapa duniani ni Mwenyezi Mungu akufinikie aibu yako watu wasijue, umuombe msamaha, umalizane na yeye, yaishie hapo hapo. Kisha ikija siku ya Kiyama pia mbele ya kila mtu utaulizwa maswali, lakini kuna jinsi utaulizwa maswali tofauti na watu wengine. Sikizeni, pokeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi sahihi Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anna rajulan sa'alahu kayfa sami'ta Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi an-najwa. Alikuja akauliza akasema, Ibn Umar, hebu niulize, ulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyoeleza juu ya an-najwa? An-najwa ni mtu kuitwa kando na Allah yeye peke yake. Qala, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza na nilikuwepo alipozungumzia stara ya Mwenyezi Mungu itakuwaje siku ya Kiyama. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadnu ahadukum min rabbi hatta yad'a kanafahu alayhi. Kuna mja ataitwa mbele ya Allah, ataitwa na sote tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu namna watakavyoitwa, wataitwa kwa heshima na stara. Allahumma ja'alna minhum. Wataitwa ya fulan ibn fulan, ta'al qum amama Allah, e fulan ibn fulan, njoo simama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha akiletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, inawekwa stara, itakuwa yeye na Mwenyezi Mungu anazungumza na kila mtu yuko pale. Sasa huyu yazungumza na Mwenyezi Mungu, watu wanamwangalia aliposimama na wanamuelekea Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na wao wote wako nyuma, hawajui huyu na Mwenyezi Mungu anazungumza nini. Hakuna mtu yajua. Kwa nini hawajui? Kwa sababu Allah ameweka pazia, hata yadha Allahu kanafa. Kisha fayaqul, Mwenyezi Mungu atamuuliza yule mja, amilta kadha wa kadha, ulifanya hivi na vile. Yule mja yoshtuka, akumbushwa na Mwenyezi Mungu, wakumbuka ulifanya hivi siku fulani, sehemu fulani, na ulikuwa na fulani, wakumbuka ulifanya hivi, wakumbuka ulifanya vile. Fayaqulu na'am, na'am ya Allah, nimefanya kweli ya Allah, sikatai, nakubali kwamba nimefanya. Fayaqulu amilta kadha wa kadha, ulifanya hivi na hivi. Fayaqulu na'am, fayuqarriruhu, mpaka yule anakuwa ni mwenye kukiri, asema na'am ya Allah, kweli nilifanya hivi. Kisha Mwenyezi Mungu amkumbusha tena, siku fulani, sehemu fulani ulifanya hivi. Yule mja yuangalia chini sana, naam ya Allah, nimefanya, sikatai, nilifanya kweli. Kisha yule mja aona kwamba khalas, mimi hapa kukumbushwa haya yote ni kwa sababu naelezwa kwa nini napelekwa motoni. Allah yanibainishia sababu kwa nini naenda motoni. Kisha Mwenyezi Mungu atamwambia, sikuingize motoni, inni satartuka alayka fi dunya, Ulipokuwa duniani ukifanya haya, nilikustiri watu wasijue aibu yako, ili uniombe msamaha, ili mimi na wewe yaishe baina yetu. Nilikustiri ili watu wakuheshimu, nilikustiri ili usiwe ni mwenye kuona haya. Fana aghfiruha laka leo, na leo sikufedheheshi mbele ya watu, nishakusamehe, ingia peponi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mimi leo nakusamehe. Qala inni satartuka alayka fi dunya fa ana aghfiruha laka al-yawm, nilikustiri duniani na leo sikufedheheshi na kusamehe. Yule mja afurahi, apewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, aambia watu ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu. Na kabla hapo alikuwa yuogopa. Kabla hapo alikuwa akifanya nini? Yuogopa. Maashara almuslimin, na swali nataka niwaulize na nataka munijibu swali hili kwa dhati. Nani angependa astiriwe duniani na astiriwe siku ya Kiyama? Wallahi mimi ningependa. Nani angependa kustiriwa duniani na akhera? Basi ikiwa mwapenda mustiriwe duniani na akhera, kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu. Nitaeleza mambo manne itakupelekea ustiriwe duniani na ustiriwe akhera. Haya mambo manne yatakupelekea ustirike duniani na ustirike akhera. Kabla haya mambo manne, nimeeleza ya kwamba stara ya Mwenyezi Mungu haimaanishi uendelee kumuasi. Nafikiri hilo ni muhimu lifahamike. Haimaanishi uwe na ujasiri wa kuendelea kumuasi Mwenyezi Mungu. Stara ya Mwenyezi Mungu imekuja, lengo na madhumuni ni umrudie Mwenyezi Mungu na umwombe Allah msamaha. Mwenyezi Mungu amekustiri kwa sababu ya kupenda. Kwa hivyo mwenye kutaka stara Mwenyezi Mungu, mwanzo amrudie Mwenyezi Mungu na umwombe msamaha. Lakini kuna mambo manne ukiyatekeleza biidhnillah, ukimtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha na kuyafanya haya mambo manne baada ya kumtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha, biidhnillah utapata stara ya Allah duniani na stara ya Allah siku ya Kiyama. Jambo la kwanza, unapofanya kosa jistiri wewe mwenyewe, usiende kutangaza. Utakapomkosea Mwenyezi Mungu usiende kujitangazia na kutangazia watu. Na dini yetu ni dini ya haki na ni dini ambayo inatupatia mwelekeo. Unapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna aliyekuwa baina wewe na Allah, tofauti na dini zingine. Mathalan, dini ya Kikristo wako na madhehebu inajulikana kama Makatholiki. Nafikiri mwajua Makatholiki, sio? Je, mwajua ya kwamba mtu kutoka dini ya Kikatholiki akifanya dhambi lazima aende kwa kanisa, aende kwa yule pasta ama padri amweleze nilifanya hivi na hivi baba, naomba unisamehe, kisha yule aseme ushasamehewa. Hebu fikiria mtu aende aibe, lazima aje kwa imamu ambaye imamu, nimefanya hivi na hivi, ndio akwambie utasamehewa. Mtu ameenda kuzini aje kwa imamu ndio, ingekuwa si ni tabu hiyo? Allah hataki hivyo. Bali masahaba walikuwa wanajua kwamba wakifanya dhambi si lazima waje kwa Mtume Muhammad sasa, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na nitawapa ushahidi. Mtu atakana ajistiri, na ikiwa hamna budi wataka kuuliza swali juu ya hiyo dhambi, usiende kuuliza kana kwamba wewe ndio umefanya. Sema kuna mtu alifanya hivi na hivi, nataka kujua sheria inasemaje, ili hali ni nani? Ni wewe mwenyewe. Jambo la kwanza, ushahidi wa kwamba mtu atakana ajistiri, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim asema ya kwamba tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Katika kikao kile akaja mtu, qala jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alija kijana, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni alajtu imra'atan fi aqsa almadina wa inni asabtu minha duna an amassaha. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nje ya Madina kuna binti nimemuona, na tulikuwa peke yetu, hakuna mtu wa tatu.
Nafsi ikanighilibu, shetani akanighilibu, na yeye pia shetani akamshinda na nafsi ikamshinda. Tukaanza kufanya yale ambayo mume na mke wanaoyafanya, na ni Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zama zake, na kijana akateleza, akaja akasema wazi, akasema ya Rasulullah, nimekuja kwako, nataka nikueleze nimefanya makosa, nimemwona binti na yule binti uhusiano siku mbili siku tatu, mazoea, salamu nini, mwisho tukateleza. Asema nikamfanyia kila kitu mwanamume anayemfanyia mke wake, kama vile mwanamume anavyomfanyia mke wake, bila kumwingilia, sikumwingilia. Ilipofika huko nilirudi nyuma, na najua nimefanya madhambi makubwa. Akasema fa ana hadha faqdi fiya ma shi'ta, mimi nimekuja kwako vile Mwenyezi Mungu anavyosema we hukumu, kwa sababu mimi naona nimefanya madhambi makubwa sana. Maashara almuslimin, faida tunapata hapa, ikiwa mwanamke si mke wako usikae naye peke yako kwa faragha. Ukikaa na mwanamke ambaye si maharamu wako, mkakaa faragha, mutateleza, yeye atateleza na wewe utateleza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yakhlu rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithuhuma, hakuna kijana au msichana au mwanamume au mwanamke wakakaa pamoja kivyao faragha, ila shetani huja watatu akapiga kambi pale. Na mahali shetani amekuja, watarajia khairi ama shari? Shari patupo. Na ndio yaliyompata huu kijana, huu sahabi. Asema Rasulullah, nimeteleza, lakini nataka unipatie mwelekeo. Umar radhiallahu anhu akakasirika, akamweleza hivi sivyo dini yetu ilivyo. Ukifanya makosa haimaanishi lazima uje kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau ungemwita kando, lakini si mbele ya watu. Akasema laqad sataraka Allahu law satarta nafsak, Allah amekustiri wewe, kwa nini ukuja kujifedhehesha mbele ya watu? Kwa nini hukustiri nafsi yako? Ikiwa hamna budi muite Mtume kando, ama usubiri akiwa peke yake, lakini sasa sote tushajua ulioyafanya. Ikiwa hamna budi wataka kuuliza, usije kuuliza kama wewe ndio uliofanya, uliza kwa njia nyingine, kuna mtu amfanya hivi na hivi, sheria yasemaje? Lakini wewe waja kusema parwanja waziwazi, ambe hivi sivyo dini yetu ilivyo, wala dini yetu haijatufundisha kuja kumweleza aibu yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sivyo dini hii. Ni stara Mwenyezi Mungu amekupa, malizana na Mwenyezi Mungu. Hauna budi wataka kuuliza, mwite kando, ama uliza kwa uslubu ambayo watu wasijue kama ni wewe uliyotenda. Akamkemea sana Umar radhiallahu anhu kwa makosa aliyofanya mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia laqad sataraka Allahu law satarta ala nafsik, Mwenyezi Mungu amekustiri wewe, mbona hukujistiri? Hapo utapata faida. Anayetaka stara ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Ajistiri. Ikiwa mtu yataka stara Mwenyezi Mungu lakini yatangaza, au hata kama nia yake ni nzuri, yataka mwelekeo, aja kwa sheikh atakuuliza, au imam au mufti, nataka kujua mwelekeo jambo hili ni nini, amwite kando na asitumie uslubu kwamba yeye ndo aliyotenda, ajifanye kama ni mtu ametenda. Basi yule sahabi akanyamaza, Ar-Rasul akanyamaza sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakanyamaza, na Umar aliposema vile ndo yule akapata huzuni zaidi kwamba kando na kufanya makosa pia nimejifedhehesha, leo watu washajua aibu yangu. Katika hali kama hiyo, kimya kilipotanda na kila mtu amenyamaza na hakuna anayezungumza, huu sahabi ataka kujua Mwenyezi Mungu atasema nini kwa makosa niliyoyatafanya. Je, sheria itasema? Je, nitapata kichapo? Je, nitaingizwa motoni? Qala faqama ar-rajulu fantalaqa, aliinuka akaenda zake. Alipoona ar-rasul ameangalia chini hazungumzi, akaona masahaba wameangalia chini na yeye angalia chini kwa haya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hawezi kuzungumza bila ilmu, angojea mwelekeo kutoka nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Basi yule alipoona kwamba hakuna anayezungumza akainuka akaenda zake. Haikuchukua muda, Rasul akaanza kubadilika, masahaba wakajua kwamba Jibril amefanya nini? Anshuka. Na ikiwa ameshuka, ameshuka na mwelekeo. Akazinduka Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, asema Abdullah ibn Mas'ud, faatba'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan. Ar-Rasul mwenyewe ndo alimfuata. Sasa huwa akiangalia nyuma ona nani yuaja mbio? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaambia simama, simama, kuna Mwenyezi Mungu ametoa mwelekeo. Yule akashtuka, akataka kujua Mwenyezi Mungu atasema nini, akataka kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nini juu yake na hukumu yake ni nini. Alipoona kwamba Rasul mwenyewe ndio yuaja sallallahu alaihi wasallam, akasimama akaambia Mwenyezi Mungu ameshukisha aya hii kama ilivyokuja katika sura Hud aya 114. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan minal layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Aya hii sababu nuzul ni hii kisa, ndio maana aya hii ilishuka. Allah atoa mwelekeo, simamisha swala usiku na mchana, mchana na usiku. Hizo thawabu za swala unazoziswali itafuta madhambi ya kumgusagusa na kufanya yule mwanamke uliyofanya, itafuta madhambi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hakuingizi motoni, amekushukishia suluhisho na tiba kwa msiba iliyokupata katika dini yako, kwa sababu msiba ni imani katika dini au katika dunia. Sasa hili likawamfurahisha sana huyu sahabi kwamba amepata kufarijika na kwamba Mwenyezi Mungu amempa suluhisho. Kando na hayo, mmoja katika masahaba akainuka akasema, ya Nabii Allah, hadha lahu khassa, hii ni yake peke yake, ama pia sisi tukiteleza tuna fursa ya kuweza kufanya mazuri ili tusifutiwe? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali linnasi kafa, ni ya kila mtu. Allahu akbar. Ikiwa umefanya makosa, funga, swali, toa sadaka, fanya khair. Nafsi imekushinda, shetani amekughilibu, ukateleza, usibakie pale pale, enuka, swali, funga, fanya khairi ili Mwenyezi Mungu akufutie, kwa sababu saa zingine nafsi inakushinda, saa zingine shetani akughilibu, na sote ni wenye kufanya makosa. Kullu ibn adama khata. Kwa hivyo anayetaka stara ya Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ajistiri yeye mwenyewe, na ikiwa hamna budi watakuuliza juu ya lile tendo lilolifanya, je, ufanye nini kama suluhisho? Basi uliza kwa njia kiakili, yani bila mtu kujua kwamba ni wewe ndo uliofanya. Sababu ya kwanza ni hilo. Sababu ya pili, anayetaka stara Mwenyezi Mungu asitafute aibu za watu. Kila mmoja ana aibu, na Mombasa tutasema kila mmoja ana lake. Mimi nina aibu yangu na wewe una aibu yako, na isiwe tabia yangu mimi ni kutafuta aibu yako, na isiwe ni tabia yako kwamba utafuta aibu zangu. Na hii ni tabia ya munafiqin, ni tabia ya munafiqin. Walikuwa wakiwaudhi waumini katika mji wa Madina, wakisikia fulani amfanyia hivyo, wanaenda kutafuta habari zake, wanaenda kumchungulia, wanaenda kusikiza, wanamnyemelea na kusikiza kwa siri, kisha wanaenda kueleza habari juu yake. Raha ya munafiqin ni kueneza aibu ya waumini. Hii ni sifa ya munafiqin. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja ikawa sasa amekasirika, amefika kikomo. Hadithi ya Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, alipochoshwa na tabia ya munafiqin akasimama juu ya mimbar akasema, ya ma'shara man amana bilisani wa lam yadkhul al-iman qalbuhu la taghtabu al-muslimin wa la tattabi'u awratahum fa innahu man yattabi'u awratahum yattabi'u Allahu awratahu wa man yattabi'u Allahu awratahu yafdhahu fi baitihi. Akakasirika siku hiyo, akasimama juu ya mimbar Ya ma'shara man amana bilisani, enyi mlioamini kwa ulimi peke yake, imani yenu iko hapa. Walam yadkhul al-iman fi qalbi, imani haijaingia katika nyoyo, imani iko hapa kwa ulimi tu. Kwa sababu lau mungekuwa na imani ya kisawasawa hamungekuwa na tabia hii ya kinafiki. Kwa hivyo hiyo ni ishara imani yenu haiko sawa. Akasema la taghtabu almuslimin, wacheni kuwasengenya Waislamu. Wala tattabi'u auratahum, waumini huteleza wakafanya makosa, lakini we hauna haki ya kufatiliza aibu yao. Na mkiendelea kuwaudhi waumini kwa kufatiliza aibu zao na kutafuta aibu zao, fa innahu man yattabi'u auratahum yattabi'u Allahu auratahum, yule ambaye anaitafuta aibu za Waislamu na waumini, basi naye Mwenyezi Mungu atamwandama. Na Mwenyezi Mungu akiamua kukushika na kutafuta aibu yao na kutoa nje, waman yattabi'u Allahu aurata yafdahu fi baiti, na Mwenyezi Mungu akiamua kutafuta aibu yako na itoe nje, atayatoa hata yale ambayo unayofanya peke yako ndani ya nyumba, hakuna mtu ajua, pia hiyo ataitoa nje. Kwa hivyo ni onyo, anaitaka stara Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kufinika, asiwe na tabia ya kufatiliza ya watu, bali yule anayekuwa na tabia anayependa kufatiliza na kuchimba na kupekua na kutaka kujua, wala tajassasu. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala taghtabu wala tattabi'u auratahum, basi hii ni sifa ya munafiqin. Ama mu'min aliyekuwa na imani, cha kinachomshughulisha ni aibu yake, hicho ndo kinachomkula akili. Mimi mwenyewe nina zangu, kwa nini nifatilize ya watu? Lakini mtu ambaye ana udhaifu katika imani na ana maradhi ya nafsi, hamu yake ni kutafuta za watu. Lakini mtu akiamua kufatiliza ya watu na ajue hakika ahadi kutoka Mtume SAW sallam na onyo kali kutoka kwake ya kwamba na nyinyi kaeni chonjo yenu pia Mwenyezi Mungu atayatoa. Kwa hivyo hii tukapata ishara, anayetaka stara Mwenyezi Mungu asiwe ni mwenye kufatiliza aibu ya watu. Sababu ya tatu, huenda wewe wajistiri na aibu yako pia wajistiri na umomba Mwenyezi Mungu msamaha baina wewe na yeye. Huenda katika hali ya stara au katika hali ya kuishi na watu hupekui za watu, huchimbi na kutafuta aibu za watu, lakini pale ulipokaa habari za watu za kufikia, hukutafuta wala hukutaka wala hukuuliza wala si tabia yako kupekua pekua za watu, lakini pale ulipokuja, pale ulipokaa, akuja mtu kukuletea habari za watu, ah, fulani hivi fulani hivi, hukuuliza wala hukutaka. Ufanyeje? Hapo pia kuna mwongozo. Ndio inakuja njia ya tatu ya kupata stara Mwenyezi Mungu. We hukutafuta na habari na aibu za mtu zimekukujia, utafanyaje? Hadithi sahihi Muslim na sahihi al-Bukhari, hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah, anayemstiri ndugu yake basi Allah naye atamstiri siku ya Kiyama. Aibu imekufikia juu ya mtu, hukutaka, hukufatiliza, hukupekua, imekuja habari motomoto kwako. Je, na wewe pia utachukua upeleke ueneze? La, kila inapokuja habari za watu, wewe mwagilia maji, zima ile moto, ishie kwako, ni kikomo na umkomeshe ile, mwambie angalia, hii tabia si nzuri, usitafute aibu za watu na usiniletee aibu za watu. Lakini ikiwa umekaa katika kikao ikaja aibu ya mtu, nyamaza. Kwa nini wanyamaza? Japokuwa nafsi yataka kwenda kueneza, hasatan wanawake wana aibu hii. Kuna baadhi ya viumbe wana udhaifu, hasatan na wanawake, yani akipata habari ni muhimu kwake kuliko pesa, yani ile furaha anayopata atakakuwa kwanza wenye kueneza. Ni kama vile wanahabari breaking news wanashindana vyombo vya habari, nani atakayeleta habari wa kwanza, sio? Basi pia kuna viumbe wanakuwa na hamu nani atakayepeleka habari wa kwanza. Maashara almuslimin, Anayetaka stara ya Mwenyezi Mungu basi astiri waja wa Allah duniani na akhera. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Lakini hapa pia ningependa kutoa tambihi katika nukta hii. Kuna wakati mwingine hufai kumstiri Muislamu. Kuna wakati mwingine hufai kumstiri Muislamu, lakini kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, nia yako iwe ni nzuri. Sharti ya pili iwe ni kwa ajili ya maslaha. Tawapa mfano. Mathalan, nimekuja mji wa Dar es Salaam, niko na pesa, nikataka kuwekeza kwa mtu fulani, nikakuuliza vipi huu naweza kumwamini na pesa zangu, ni mtu mwaminifu? Na wajua huyu mtu si mwaminifu. Niambie ukweli, huu ukimpa hiyo pesa swalie takbira nne za janaza ndio ishaenda, usinifiche. Lakini ukisema utamstiri itanidhuru mimi, na mimi nimekuja kwako kuuliza na ukanifanyia khiana. Au mathalan nimemwona msichana hapa nataka kumuoa, nikakuuliza vipi hii boma, msichana huu mzuri. Msichana kweli ni mzuri, lakini mamake moto kama pilipili. Utaniambia ukweli, msichana mzuri lakini mamake mkali. Hapo sikustiri, hapo unanieleza hali vile ilivyo. Na kule kutostiri ni kwa ajili ya maslaha. Sijui kama naeleweka. Mathalan, nimehamia Dar es Salaam na mtoto wangu nimemleta, nimeona madrasa nzuri, nikakuuliza vipi hii madrasa? Ukaniambia na madrasa wajua kwamba wana ukorofi ama kuna wanachapa watoto vibaya, au mathalan kuna mwalimu ana tabia kuharibu watoto. Utaniambia ukweli, ambia madrasa ile kuna mwalimu mmoja mwenye kuharibu watoto wamekataa kumtoa. Lakini ukininyamazia mtoto wangu aharibike, wafikiri nitakusamehe? Hilo jambo la kwanza. Ikiwa kuna maslaha, ima ndoa ama biashara ama elimu, lazima utoe mwongozo uliokuwa sawa. Na jambo la pili, nia yako iwe ni safi. Mathalan, una chuki na huyo mfanyabiashara, nikakuuliza juu yake, wewe ukasema hapa kuna maslaha, hakuna kustiri, ukanieleza yake yote ni yale ninayofaa kujua na nisiyofaa kuyajua. Kwa nini? Kwa sababu humpendi. Sasa wewe hukunipatia nasiha lillah, wewe umepata fursa ya kutoa hasira zako ukaitoa vizuri. Nafikiri inaeleweka, sio? Wadharuratu biqadri alhaja tuqaddaru biqadriha, kama jambo umeruhusiwa kwa dharura ni kulingana na kiwango chake. Kwa hivyo kustiriana ipo, lakini inapokuja maslaha hapo hakuna kustiri. Na unapokuwa ni mwenye kufedhehesha, basi fedhehesha kulingana na ile dharura, usipitishe zaidi ya hapo. Kama huyu mtu ni mfanyibiashara na nikakuuliza nimpe pesa, wajua kwamba pesa zangu zitakwenda zipotee kwake, nieleze tu, huu usimpe pesa, lakini usiniambie na huu ana tabia kuoa, amemwacha mke wake, watoto wake wako hivi. Ya yote sina haja ya kujua, wala hakuna dharura ya kujua. Dharura nijue ni biashara, naweza kumwamini, siwezi kumwamini. Nafikiri inaeleweka, sio? Kwa hivyo ikiwa sheria imekupa ruhusa kufanya jambo ambalo si la sawa, basi limekupa ruhusa kwa dharura kile kiwango, usipitishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hadanganyiki, ajua nia yako. Je, nia yako ni kumsaidia mtu kwa maslaha ama umepata pengo ya kumwaga yote ukayatapika? Hii nafsi na ulimi lazima tuidhibiti. Sababu ya mwisho, anaitaka stara ya Mwenyezi Mungu, lazima mtubie Mwenyezi Mungu, amwombe msamaha. Baada ya kumwomba msamaha, jistiri wewe mwenyewe namba moja. Namba pili, namba mbili tumesema usitafute aibu za watu. Namba tatu tumesema aibu za watu bila wewe kutafuta zikikufikia wafanyaje? Wewe mwenyewe wafanya nini? Wastiri. Na sababu ya mwisho, muombe Allah dua za kustiri. Ad-dua, omba stara ya Allah, muombe Allah kustiri. Kwa ushahidi wa hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu fi Musnad Imam Ahmad, Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbih. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa haachi kufanya dua hii asubuhi na jioni, alikuwa haachi kusema dua hii. Dua gani? Ikifika asubuhi alikuwa akiomba dua hii, akiomba stara Mwenyezi Mungu. Ikifika jioni alikuwa akiomba dua hii apate stara Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wanaojua adhkaru sabah na almasa, hii ni miongoni mwa dua. Dua hii ni nini? Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika nughtala min tahti. Lakini Allahumma astur awrati maana yake ni nini? Qala al-ulama fi hadha ad-du'a Allahumma astur awrati fihi talabu as-sitr min Allah azza wa jalla, wal awrat al-murad biha uyubu al-insani wa taqsiruhu wa kullu ma yasu'uhu inkishafuhu. Maana astur aurati ni talabu sitr min Allah, wamomba Allah kustiri aura yako. Na aura si tupo hapa, aurati inayokusudiwa uyubu linsani, ni aibu ya mwanadamu, wa taksiruhu, na upungufu wake, wa kullu ma yasuuhu inkishafu, na yale yote ambayo hutaki watu wajue juu yako. Wamomba Allah kila asubuhi na kila jioni. Ar-Rasul alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu jambo hili, ya Rabbi, nistiri aibu yangu isijulikane, upungufu wangu usijulikane, na yale ambayo watu sitaki watu wajue juu yangu pia usiyatoe nje, nifinikie hivyo hivyo. Kwa hivyo hii ndio njia ya nne ya kupata stara ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya mambo manne na ukamtubia Mwenyezi Mungu baada ya hapa, wallahi utastirika duniani na utastirika akhera. Na anayestiriwa duniani garanti atastiriwa akhera. Man satarahu Allahu fi dunya satarahu Allahu yawm al-qiyama, hadithun sahih. Na lazima tuwe ni wenye kufanya bidii tupate stara ya Mwenyezi Mungu. Tukifanya haya tutakuwa tumefanikiwa na tutakuwa tumekuwa ni wenye kupata khairi ya dunia na khairi ya akhera. Sitaki kuongeza zaidi ya hapo, nataka niwapate fursa wenzangu. Nafikiri kwa hayo machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuq wal-'isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.